Ni nini ambavyo umetazama kwa mchezo dakika 90?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mchezo umeisha salama, lakini kimpira matokeo ni hali ya kawaida. Ilikuwa lazima mshindi apatikane au mechi ishe kwa sare. Kwa hiyo kutufunga goli 2-1, tena mechi ya nyumbani, mechi ambayo laiti kama tungepata pointi 3 maana yake tungetimiza pointi 30, ambapo Ruvu Shooting tungekuwa yeye tumemwacha pointi 13. Kwa hiyo sisi ingetoka katika nafasi nzuri katika kuepuka mstari wa kushuka daraja au kucheza playoff. Kwa hiyo yaliyotokea yanaumiza, lakini ni sehemu ya mchezo kwa sababu sisi mechi ya mwisho tumeshinda ugenini dhidi ya Polisi goli 1-0. Lakini tumekuja kupoteza nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting ambaye anashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo ndio mpira, yani kama wenzetu wanapoteza nyumbani na sisi leo ni zamu yetu imekuwa tumepoteza nyumbani, lakini matokeo yanaumiza na hatukutegemea, hakuna aliyetegemea.
Na kimahesabu ukijaribu kutazama michezo ambayo imesalia, ina ugumu zaidi. Mchezo huu wa nyumbani mnapoteza. Michezo ambayo kucheza nyumbani mna mchezo dhidi ya KMC pamoja na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Africans ambayo ukijaribu kutazama ni michezo pia migumu. Mnaenda ugenini. Hizo hesabu hizo unaamini kwamba mnaweza mkatoboa?
Tumebakiza mechi takriban 6 kwa maana mechi 4 ugenini, lakini huu ni mpira wa miguu. Yaani kama sisi tumefanya makosa nyumbani, tunaamini mechi ijayo tunaenda kucheza na Namungo ugenini. Kwa hiyo si ajabu hata wao wakafanya makosa, lakini hatuwezi kutegemea makosa yao. Cha msingi ni mwalimu na benchi la ufundi kwa jumla kuangalia makosa yapi ambayo yamefanyika uwanjani na kwenda kuyafanyia kwenye uwanja wa mazoezi. Yote kwa yote, ligi imekuwa ngumu na sisi tulikuwa tunazihitaji hizo pointi 3, lakini imetokea kutokea tumepoteza. Kwa hiyo yote kwa yote, mapongeza Ruvu Shooting, lakini mapambano yanaendelea. Tumepoteza pambano, hatujapoteza vita.
Kuna kupoteza huku labda kwa wakati matumaini zaidi.
Hapana, hapana, kwa sababu ligi ni mechi 30, wanasema haijaisha hadi iishe. Kwa hiyo tunaamini mechi ya 26, 27 naweza kupata matokeo, timu ikafanya vizuri, tukashika kwenye nafasi ambazo wengi hatujatarajia. Lakini yote kwa yote, matokeo ya leo yanamuumiza kila mwana Mbeya. Kila mwana Mbeya ambaye anaifuatilia Mbeya City ameumia na matokeo. Na niseme tu hatustahili kuvunjika moyo kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Yaani kama kuna mechi ambayo unajiwekea 100% utashinda, inakuwa haina maana ya mpira, kwa sababu wewe unaweza kujiwekea matumaini ya kushinda, lakini wanaocheza uwanjani makosa yametokea, watu wanapoteza. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki, wanachama, wapenzi na watoto wanaitakia mema Mbeya City, hakuna sababu ya kukata tamaa. Tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu, lakini kama tulianza pamoja basi tumalize pamoja kwa mwendo huo huo. Hii ndio Mbeya City. Nilishasema toka mwanzo, yani ukivaa suruali bila mkanda lazima itakushuka, lakini sio kushuka daraja kwa Mbeya City. Vipo vya kushuka ila sio kushuka daraja.
Kwamba Mbeya City vitashuka vingine ila sio Mbeya City kushuka daraja.
Yani vipo vya kushuka, yani mfano mvua saizi inashuka, ukitembea mteremkoni baskeli haina breki utashuka tu, lakini kushuka daraja kwa Mbeya City hiyo habari haipo. Hatujaishuka na hatutakuja kushuka. Ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Tumepoteza mechi, ni sehemu ya mchezo, inamuumiza kila mmoja, lakini kama wanaume tunapambana, tunahakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Na sio kwenye ligi tu, watu wanasema mechi ya nguvu kwenye mechi ya FA na Kagera ambayo haisaidii popote. Tunaambia mechi ya FA ni knockout, yani ukipigwa umetoka. Kwa hiyo nimehesabu tu, unachanga karata zako vizuri katika mechi 5, finali hii hapa unachukua ubingwa, mahesabu yameisha. Kwa hiyo kwenye FA tumebakiza mechi 3 kwa mabingwa. Huku tunahitaji mechi moja tu, either ni ya Namungo au Kagera Sugar, ili tuweze kuwa salama zaidi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.